Hivi ulifanya na producer gani mwana?
Bwana, kwanza nikwambie kitu. Yaani mpaka unakufa au mpaka mimi nakufa utasikiaga tu nyimbo yangu kila au JM on the track. Yaani wewe mpaka unakufa hesabu hiyo.
Nani anakufa wewe mimi?
Yaani yeyote atakayekufa ni kama mimi nikianza kufa au wewe utasikiaga tu hivyo yani. Yaani utasikia tu JM.
Kwa hiyo unasema hivyo wakuu baadaye usije ukatokea tofauti wewe na JM.
Yaani hata kama ukitokea tofauti utasikia tu JM hivyo. Yaani utasikia tu hata kama sipeka jingo yake nitapiga mimi mwenyewe. Yaani utasikia tu JM hivyo. Yaani kwamba atahusika kinamna yoyote. Yaani ngoma yangu yote ambayo na mimi nimefanya ya leo, ya kesho, ya kesho kutwa, hit song yote ambayo utaona imetoka, mkono wa JM unahusika mwanangu.
Tunakumbuka taki na Harmonize wali hapa mbele ya WCB.
Sasa
WCB for life na wako leo wako Konde Gang na mambo yao. Sasa nataka kujua DVOICE. Unasema paka unakufa. Nini kinachofanya paka unakufa?
kwani mimi ni Konde Boy au mimi au kwani JM?
Walisema lakini ikaja kawa tofauti.
Au kwani JM ni WCB? Hapana.
Ndio.
Mimi sio ni Konde Boy, mimi wala sio JM, sio ni WCB. Mimi nimekwambia hivi, paka unakufa au paka nakufa au paka JM ikatokea akafa.
Wewe amuachani JM, manake mna mkataba wa maisha.
Yaani kwamba utasikia hivyo tu yani. Wa maisha sisi tumejisajili maisha.
Kweli ni ndugu au rafiki?
Yaani vyovyote tutakavyotafsiri, ndugu, rafiki, mtoto mwenzangu, mshikaji wangu, blaza wangu.